Naam, hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amefichua kiini cha usuhuba wake mpya na Rais William Ruto. Raila anadai kuwa Ruto alikiri kuwa anakumbana na changamoto kuongoza serikali na hivyo alihitaji msaada wake. Odinga alikuwa anazungumza alipowatembelea waathiriwa wa mkasa wa moto siku ya Jumamosi katika soko la Toi hapa Nairobi, alikodai kuwa vilevile kuna watu wanaotaka kunyakua kipande hicho cha ardhi.
Mawaziri wateule wakisubiri kujua hatima yao iwapo wataidhinishwa au kutemwa. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amepasua mbarika kuhusu sababu zilizomlazimu Rais William Ruto kujumuisha upinzani kwenye serikali yake.
Si wakiwa wameshindwa na kazi, wakaja wakasema, wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wajua. Tumewapatia sasa wataalamu, mtaona kama kazi inabadilika.
Raila alikuwa anazungumza alipozuru soko la Toi lililoteketea Jumamosi. Wachuuzi kwenye soko hilo wanadai kuwa kuna njama za kunyakua ardhi ya soko hilo.
Kuna baadhi wale ambayo wafanyabiashara hapa soko sasa, ambao before soko ichomeke walikuwa wametoa vitu, walijuaje ya kwamba soko itachomeka?
Hawa ni watu ambayo wanyakuzi wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa, na kila mara kwa mara wao wanaenda katika lands office wanachafua marekodi huko. Lakini sasa tumewambia kwamba siku ya mwizi ni ngapi? Naambia ng'oo ng'oo, haitawezekana.
Jumamosi, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alikabiliwa na wachuuzi waliokuwa na ghadhabu wakimrushia mawe wakidai kwamba serikali ya kaunti ilitepetea kutoa huduma za zimamoto. Aidha, wanamtuhumu gavana Sakaja kukosa kutimiza ahadi aliyotoa mwaka jana ya kujenga ua kuzingira soko hilo.
Na walituambia walitenga 100 million for the perimeter wall. To date hatujaona anything, hatujaona surveyors. And that's why kama kulikuwa na mtu ambaye anamesea mate hii ardhi, they are still creeping in. So tunataka permanent solution kwa hii mambo ya ardhi ya nini? Ya Toi.
Sasa leo nimetoa amri kwa gavana, niambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Nimesema ya kwanza waanze na kujenga ua, hii fence perimeter wall ianze kujenga mara moja.
Kwenye mkasa huo wa moto uliotokea Jumamosi alfajiri, watu wanne waliteketea hadi kufa. Mwezi Juni mwaka uliopita pia kulikuwa na mkasa mwingine wa moto kwenye soko hilo la Toi. Jeff Kirui, KTN News.
Wanafunzi 26, walimu watatu, mfanyikazi mmoja wa shule ya msingi ya Rockside Academy hapa